Sema amina, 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 amina. Basi bila kupoteza muda, nataka nimkaribishe baba yetu nabii wa Mungu kwenye madhabahu hii. Anataka aseme na wewe. Piga kelele zako mbele za Bwana. Karibu baba yetu. Haleluya. Karibu sana baba.
Haya sasa, kwa sababu umekuja kwenye ibada hii, nataka sikuombi, mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako ya kwamba tafadhali tii unachoambiwa. Mwambie mwingine bado anacheza na mtoto, mwambie tafadhali tii cha madhabahuni. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Amen.
Vijana mmeimba vizuri sana, na akiwepo mchungaji wetu wa Nyabange, Mchungaji Yohana, Mungu akubariki sana. Na mmefanya vizuri. Nimemwona mama mchungaji pia akiimba. Ni jambo la kipekee tena kwa Mungu kutufikisha katika maadhimisho haya na kongamano la kumbukumbu. Mmoja apige kelele kwa kusema kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Kongamano la kumbukumbu za kifo cha Kristo na kufufuka kwake. Hiyo kumbukumbu ndio inayosababisha sasa tuseme ya kwamba kitu kipo kinaitwa Pasaka. Sema leo ni siku ya kuyarejesha mahusiano yangu na Mungu. Na malengo yake kurejesha mahusiano na Mungu, huyu Yesu kufa kwake msalaba, akaugongomelea pale msalabani na mtu kwa lengo la kumsaidia mtu huyo, na akafanya mfano wa kumsaidia mtu pale msalabani. Akiwa msalabani, Yesu alizidi kuhamasisha haja ya moyo wake wa kuokoa na kukomboa. Wezi wawili wakiwa naye, aliyekuwa tayari alifanyiwa urejesho. Sijasikia makofi yako. Leo ni siku ya urejesho wako kwa jina la Yesu. Sijasikia ukimshangilia Bwana Yesu. Leo ni siku ya urejesho wako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Na hiyo ndiyo sababu, kama sio kuu, basi ni sababu mojawapo kati ya zile zilizo kuu kumsaidia mtu aishi hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Pasaka ililetwa ili tukumbuke sababu za Mungu kumtaka Yesu aje asababishe makusudi ya binadamu kushiriki au kuishi kwa kumjua Mungu peke yake, kwamba ndiye jibu la maisha yake. Amen. Lakini pili, sababu ya Pasaka sio pombe. Sababu ya Pasaka sio mavazi mazuri. Sababu ya Pasaka sio kumalizia nyumba. Sababu ya Pasaka, bado sijasikia. Hii ndiyo sababu yangu. Rudia, hii ndiyo sababu yangu.
Sababu ya Pasaka yangu, sababu ya kongamano ambalo leo ni siku ya pili, wokovu, wokovu na kisha kurithi ufalme wa milele. Wangapi wamenisikia vizuri? Tuna kusudi ya kwamba wokovu hautafikia hapo hapo, bali wokovu utatusababisha tuurithi ufalme wa uzima.
Amen.
Na ufalme huo ni wa milele.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 53 hadi 54. 26.
Amen.
26 mstari wa 53 hadi 54 nisomee.
Maandiko yanasema, ama wadhani ya kuwa
Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu,
Amen. naye ataniletea sasa hivi zaidi,
naye akaniletea sasa hivi zaidi
ya majeshi 12
ya majeshi 12 ya malaika.
ya malaika, Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyopasa kujiri? Amen.
Nataka niziite mbingu zishuke sasa.
Oh yes.
Sikiliza, kama wewe ni mgeni ukisikia watu wanashangilia na wewe unga tera.
Amen.
Kama wewe ni mgeni ukisikia watu wanashangilia unga tera.
Amina.
Ili Mungu afanye kazi ndani yako, unga tera tafadhali.
Amen.
Narudia, kama wewe ni mgeni watu wanapiga makofi, unga tera.
Amina.
Kama wewe ni mgeni watu wanaimba, unga tera.
Amen.
Nazungumza na wageni.
Amina.
Kama wewe ni mgeni watu wanashangilia na kuruka, na wewe unga tera.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema nataka nisiombe mbingu zishuke. Nani anataka ifanyike?
Oh yes.
Watu waliokwenda kanisani ni watu ambao masikio yao yanafanya kazi.
Amina.
Wanafuatilia neno.
Oh yes.
Wanamsikia mtumishi.
Amen.
Piga kelele mbele za Bwana, sema asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kupiga kelele yako. Hiyo kelele haijatosha kumshukuru Yesu. Hiyo kelele haijatosha, maana Yesu alisimama pale msalabani ili kuweza kuwa msaada kwako. Hizo kelele hazijatosha.
Amen. Upendo wake Yesu ndio ulimsukuma kuyatoa maisha yake kwa ajili yako.
Amen.
Upendo wake ndio uliomsukuma.
Amen.
Hakuna faida, lakini upendo aliokuwa nao kukuhusu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuangamiza askari wote.
Yes.
Biblia imesema pale juu.
Amen.
Walikuja kumkamata, alikuwa na uwezo wa kuangamiza. Lakini hakufanya hivyo ili andiko au kusudi la Mungu litimizwe. Sasa mimi hiyo hapana.
Amen.
Alifanya yeye kama mwana wa Mungu, mimi nafanya sehemu yangu kama nabii wake.
Amen.
Na kama nabii wake nasema mapepo yako ulionayo lazima yaondoke kwa jina la Yesu.
Amen. Fire.
Amen.
Amen.
Maana hiyo nguvu ninayo.
Amen.
Ananithibitishia kwamba ana uwezo kuangamiza hata maaskari.
Oh yes.
Sasa aliacha tu kwa makusudi.
Ndio.
Mimi siachi kwa makusudi mapepo na mizimu ambao wamekufunga lazima wakuache uende salama kwa jina la Yesu.
Oh, yes. Yes, amen. Sema nabii Mkeraji.
Amen.
Amen. Sema watu wapone leo.
Ndani ya ufalme, ndani ya ufahamu wa Bwana Yesu, ndani ya ufahamu wake,
Yes. Amen.
kulikuwa na mwanadamu.
Oh yes.
Sasa kama ndani yake kulikuwa na mwanadamu,
Amen. Yes.
yuko mbinguni lakini ndani yake kuna mwanadamu.
Yes.
Yuko mbinguni lakini ndani yake kuna mwanadamu.
Amina.
Na ndani ya mwanadamu kuna maradhi.
Yes.
Ndani ya mwanadamu kuna mapepo. Wakati huo ndani ya ubongo wa Yesu kuna mwanadamu.
Ndio.
Anamwaza mwanadamu, anamfikiri mwanadamu, anasema nifanye nini juu ya mwanadamu ili nimkomboe mwanadamu ambaye amefungwa na uharibifu, amefungwa na laana za mama yake. Huyu mwanadamu ana laana za baba yake, ana laana na mikosi ya babu yake.
Yeah. Oh.
Ndani ya Yesu alikuwepo binadamu.
Amen.
Sema mimi ndiye huyo binadamu.
Mimi ndio huyo binadamu.
Leo una bahati, maana Yesu anasema uko ndani ya mawazo yake, uko ndani ya ubongo wake, uko ndani ya fikra zake.
Oh. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Yote yaliyofanyika duniani hakuyaona kuwa tija, hakuona tatizo, hakuona sababu ya kuyaabudu.
Oh. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Ndani yake palikuwepo na Mwajuma, ndani yake palikuwepo na Juma, ndani yake palikuwepo na Margaret, ndani yake palikuwepo na Jane.
Eh. Oh yes. Oh yes. Eh.
Sema ya. Sema wewe shetani hauniwezi, maana ndani yangu, ndani ya Yesu, mimi nimo ndani ya Yesu.
Wewe shetani hauniwezi, maana ndani yangu, ndani ya Yesu, mimi nimo ndani ya Yesu.
Ananifikiri, ananijali, ananiwaza.
Ananifikiri, ananijali, ananiwaza.
Magonjwa yaliyo ndani yangu hayawezi yakaingia ndani ya Yesu, na hayawezi yakakaa ndani yake.
Magonjwa yaliyo ndani yangu hayawezi yakaingia ndani ya Yesu, hayawezi yakakaa ndani yake.
Ninapoingia ndani ya mawazo ya Yesu, nikiingia kwenye fikra za Yesu, mimi ni mzima, naingia ndani ya uzima, maana yeye ni uzima, yeye ni kweli, yeye ni usalama, yeye ndio lindo langu.
Ninapoingia ndani ya mawazo ya Yesu, nikiingia kwenye fikra za Yesu, mimi ni mzima, naingia ndani ya uzima, maana yeye ni uzima, yeye ni mkweli, yeye ni usalama, yeye ni ulinzi wangu.
Kuanzia sasa, ruka, achia kiti chako, ruka, achia kiti chako, ruka, maana Yesu ana sababu na wewe.
Kuanzia sasa, achia kiti wewe, ruka juu, sema mimi ni mzima. Ruka juu, sema mimi ni mzima kwa sababu niko ndani ya Yesu. Ruka juu, acha uzembe wewe.
Hakuna mgonjwa.
Yes.
Wakati unaruka hakuna mgonjwa.
Oh yes.
Hakuna mgonjwa.
Amen.
Wakati unaruka hakuna mgonjwa.
Hayupo.
Hakuna mgonjwa.
Unaondoka.
Hakuna mgonjwa.
Unaondoka.
Wakati unaruka miguu inapona.
Huo ugonjwa unaondoka.
Hakuna mgonjwa.
Huyo ugonjwa unaondoka.
Wakati unaruka hakuna kifua.
Huo ugonjwa unaondoka.
Hakuna mgonjwa.
Huyo ugonjwa unaondoka.
Wakati unaruka hakuna malaria.
Ruka juu.
Hakuna malaria.
Ruka juu.
Wakati unaruka uko ndani ya Yesu.
Ruka juu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Endelea, mwambie Bwana, niko ndani yako.
Oh, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Bado hujaruka. Wakati unaruka kuna kifungo kinaachia. Wakati unaruka kuna magonjwa yanaachia. Sema
Hebu kaa chini nimalize na wewe. Kaa chini nikwambie ulivyo wa thamani. Kaa chini nikukumbushe ulivyomuondoa Mungu mbinguni ili aje akufie.
Oh yes.
Nataka nimwambie mwanamke, nataka nimwambie mwanamme, nataka nimwambie kijana, awe ni wa kike wa kiume, leo uko ndani ya ubongo wa Yesu.
Aha. Ndio. Oh. Ndio. Oh Yesu. Woo.
Sema niko salama, maana niko ndani ya ubongo wa Yesu,
Niko salama, maana niko ndani ya ubongo wa Yesu.
niko kwenye fikra zake.
Niko kwenye fikra zake.
Unajua, ukiwa kwenye fikra za Yesu uponyaji utakuja tu.
Oh yes. Amen.
Ukiwa kwenye fikra zake umaskini utakuacha.
Amen. Oh, amen.
Ukiwa kwenye fikra za Yesu hakuna jambo litakalo kufunga.
Oh yes. Aha.
Nazungumza na mtu mmoja aseme amen.
Sema nabii wa Mungu. Sema Baba tuweze kupona leo.
Ndani ya ufahamu wa Bwana Yesu kulikuwa na mwanadamu.
Hey. Ndio.
Ndio maana kwa kuangalia kule mbele, future, akatazama ubaadaye wa mwanadamu, akatazama na kusudi la uumbaji la Mungu, ubaadaye wa mwanadamu na kusudi la uumbaji wa Mungu, ilimlazimu kupita katika njia ngumu, njia ya mkwaya aliyepotea na Mjaluo asiyestahili, njia ya Mkuria aliyepotea na Mkabwa aliyekataliwa, njia ya Mzanaki aliyefungwa pamoja na Mkeroba aliyepigwa roba.
Hey. Oh yes. Ndio. Amen. Yes. Oh. Ndio.
Yeye akasema nitapitia njia ngumu.
Oh, power, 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 power.
Mshangilie Yesu kwa makofi ya juu.
Yeah.
Makofi ya juu. Makofi ya juu.
Ay, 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 ay.
Mshangilie Yesu kwa makofi ya juu.
Oh.
Kabla sijaendelea, naona mjanielewa na mtanielewa tu.
Oh yes.
Naona mjanielewa. Nataka nikufafanulie mtu ambaye umekaa naye.
Oh.
Huyo uliyekaa naye nataka nikufafanulie matokeo ya wale waliokwisha fanya mkataba na ushetani.
Amen. Amen.
Watu ambao wamekwisha kufanya mkataba na ushetani, hata neno la Mungu hawawezi wakalishangilia.
Ah, ni kweli kabisa mtu wa Mungu.
Maana amekwisha kufanya mkataba na ushetani.
Sema tupone baba.
Na watu waliokuja hapa wengi wenu naona mmekwisha kufanya mkataba na ushetani.
Tunapona, tunapona, tunapona nabii wa Mungu.
Ngoja niwatukane kwanza, niwakere.
Sema nabii wa Mungu.
Maana nawaambia mshangilie Yesu na hamtaki, maana mnamshangilia shetani kwenye mawazo yenu. Matokeo kwa wale waliokwisha fanya mkataba na ushetani nitayaelezea.
Oh yes.
Kwa wale watu waliokwisha kufanya mkataba na ushetani, mara nyingi hupigwa kwa matatizo, hupigwa kwa matatizo na hali ambazo huwapelekea kuona kuwa katika viwango hivyo walivyonavyo hakuna jibu tena. Shafungwa mawazo yake.
Sema tupone.
Lakini sema heri mimi.
Heri mimi.
Hata hakuna aliyenisikia. Heri mimi.
Heri mimi.
Heri wewe, kwa sababu nasema kwamba uko kwenye ubongo wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu Kristo.
Walio kwenye ubongo wa Yesu, inua mkono wako juu.
Amen.
Ukiwa kwenye ubongo wa Yesu, neno halikupiti. Ukiwa kwenye ubongo wa Yesu, unabii unakuja kwa neno na unapokea.
Amen.
Sasa hao ambao nimewasemea walio na matokeo hayo, waliokwisha fanya mkataba, namba moja, huwa wanashindwa maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida, ya kawaida kabisa, wao wanashindwa. Maisha ya kawaida ni yapi? Kupata pesa ya kupanga nyumba ulale salama ni maisha ya kawaida, anashindwa. Maisha ya kawaida wanashindwa. Kuolewa na uishi na mwanamume kwa amani, huwezi. Maisha ya kawaida ambayo hayahitaji kwenda shule. Maisha ya kawaida unashindwa. Kuishi na mke wako mpaka umalize maisha yako ya ujana, huwezi, kwa sababu unashindwa maisha ya kawaida.
Sema tupone mtu wa Mungu.
Ulikwisha kushindwa kwa sababu umefungwa na kimkataba, shetani ana wewe, huwezi ukaishi maisha ya kawaida.
Yes. Yeah.
Sema maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Kula samaki wa mara ni maisha ya kawaida. Kupata satu kamla ni maisha ya kawaida.
Yeah.
Huwezi ukala satu, ulishafungwa. Wewe lazima ule vichwa vya dagaa. Maisha ya kawaida yalishakataa. Matokeo ya watu ambao wameshafungwa kimkataba, huwa utaona ya kwamba hawawezi wakaishi maisha ya kawaida tu.
Yeah.
Nazungumza na mtu?
Oh yes.
Niendelee nisiendelee?
Endelea zaidi.
Mimi naitwa Nabii Mkeraji
Oh yes.
na nitawakera.
Oh.
Amen.
Amen.
Watu wanaishi maisha ya kawaida. Vijana wapo wengi ambao wakusoma, wanaendesha bodaboda na wanaishi maisha mazuri. Wewe ya kawaida tu huwezi. Maisha ya kawaida, simple life you cannot live, kwa sababu umekuwa na mkataba wa ushetani. Mungu alipoanza Kumwandaa binadamu. Hakuanza na kumpeleka aandaliwe binadamu, alianza kutengeneza atakavyoishi.
Amen.
Nakuja na jiwe. Nakuja na jiwe, nisikilize.
Amen.
Akaandaa binadamu baada ya kuwa amemwandalia mto wa maji, akamwandalia bahari la samaki, akamwandalia pori la Serengeti la wanyama, akamwandalia na mti wa mara dhahabu, akaweka na matunda wale kwenye bustani.
Yeah. Amen.
Hakuanza kwa kuumba binadamu.
Oh yes.
Kosa mnalolifanya, mnaanza kuzaa kabla mjafanya maendeleo.
Tunapona, tunapona nabii.
Wewe unawahi kitandani kuzaa.
Hapo umetugonga nabii. Hilo jiwe limefika.
Haleluya. Mungu alikuwa Mungu wa mipango, alikuwa Mungu wa utaratibu.
Yeah.
Akasema binadamu lazima aandaliwe utaratibu.
Amen.
Na utaratibu alioufanya, akaweka bustani na matunda watu wale, akaweka na samaki, akaweka na ndege, akaweka na maua, akaweka na matunda. Ndipo akasema sasa namuandaa binadamu ili wakalale wazae. Mtoto wa kike unazaa mtaani, haujajua unakoenda. Kijana unazaa, haujui unakoenda. Maisha ya kawaida hauwezi ukayaishi, maana umefunga mkataba na shetani.
Amen.
Leo nina watu hapo wananiambia, baba niombee nipate mwanaume. Namuuliza na watoto wangapi? Hii Yesu anaimudu. Si leo hivi vidonda vimekauka? Niambie unajisikiaje? Unajisikiaje?
Leo nilijaribu hata kutembea asubuhi.
Ulijaribu hata piga kelele huko? Ulijaribu hata kutembea asubuhi?
Ndio.
Hebu jaribu na hapa kama ulijaribu kweli nione. Nataka ujaribu na hapa. Jaribu na hapa. Hakuwahi kutembea. Naombea na ninaosha kwa mkono wangu. Huyo baba ulimuona kwa macho yako jana. Vidonda vilivyokuwa vimejaa leo vinaachia. Anajaribu kutembea. Jaribu tu baba, jaribu. Jaribu tu. Uko kwenye sakafu nzuri. Uko kwenye sakafu. Uko kwenye sakafu. Wanaokuua watawanyike. Wanaokuua watawanyike.
Yes.
Wanaokuua watawanyike.
Tawanyika.
Wanaokuua watawanyike kwa jina la Yesu Kristo.
Tawanyika. Tawanyika.
Sawa. Mwacha hapo hapo. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Niangalie. Wewe bado dogo mno. Unajua wewe kwangu wewe ni dogo, mimi bado mzee kwako. Lakini shetani anakuonea. Mshukuru sana dada. Alafu shikilia nayo kwambia. Miguu yako inaanza kuwa na nguvu, sivyo ilivyokuwa. Tumbo vipi?
Tumbo lina moto unachoma.
Lina moto na choma.
Kuna kitu kinatembea tumboni.
Ile gesi ile, kwani kuna tofauti gani unayosikia tangu uombewe?
Kuna kitu kinatembea tumboni kama nyoka.
Kama nyoka.
Kama nyoka.
Leo ndio nyoka atatoka. Baba njoo hapa wewe. Njoo hapa. Oh, sijui namna gani. Hamna. Wewe mlangoni ukipewa rushwa mtu akapita na wewe. Mzee vipi? Unaendelea vizuri? Nani mwenye naye huyu baba? Njoo uniambie mama. Jana sikumfanyia dressing. Nataka nimfanyie leo. Stoki hapa mpaka niwafanyie dressing. Hata sijui kama nitaenda redioni. Nataka niwafanyie dressing wote. Unatembea vizuri? Mama, kuna nini kinachoendelea kwake?
Anaendelea vizuri.
Unajuaje anaendelea vizuri?
Najua kwa
Hapo. Na kidonda unavyokiangalia kinapungua au kikoje? Kinasogea. Baba unaamini, si ndio? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mwanaume, wewe Mungu amekutoa mbali. Alafu sikiliza, ulikuwa unaanguka kila siku. Kila nini? Weka maiki.
Alikuwa anaanguka wiki moja mara 4 mara 5.
Wiki moja mara 4 mara 5. Mwezi wa ngapi mara ya mwisho?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili kabla hajaja hapa. Mkamleta mwezi wa pili hiyo, sawa?
Nimleta mwezi wa 4 nadhani.
Mwezi wa 4 mkamletea nabii. Aya, sasa anaanguka mara ngapi kwa siku?
Hajaanguka, lakini leo nilipomwambia tujiandae twende kanisani, ile hali ilimtokea.
Lazima inajua ya kwamba nabii mkeraji anakwenda kutukera.
Amina.
Usikubali ukamwacha. Unaendelea vizuri. Uponyaji unaanzia kwenye kuacha kuanguka. Alafu baadaye unakuwa salama. Ukipona tu na kununulia gita lililokuwa nawapigia Waanglikana. Napiga hapa. Nataka niwaombee ninyi. Baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Tumbo, sikia neno la Mungu. Ghasia, toka tumboni. Majoka, tembea mutoke. Chagueni pa kupitia na msilete mauti kwa jina la Yesu Kristo. Moto, semeni fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliachia neno lako likaangaze na kufanya ukaguzi na mahesabu ya uzima katika mwili. Leo uzima kwa kiwango chake. Pepo toeka, hauna mamlaka. Nazuia kazi zako. Miguu yake ikawe salama. Ewe miguu, ninyi miguu, achieni maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Naachia moto wa Mungu, naachia moto wa Mungu. Shetani, toa mkono wako kwenye mguu huu, toa mkono wako kwenye maisha yake, toa mkono wako, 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 toa mkono wako kwa jina la Yesu. Mapooza, hauna mamlaka. Achia Charles awe mzima, maisha yake yafunguliwe. Na achia nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana Yesu Kristo. Usiwepo tena wewe uliyemtembelea leo, hapa sio mahala pako. Achia maisha yake. Amen. Mshangilie Yesu. Baba wa mbinguni, leo kaja mtu yule ambaye sadaka yake ni njema, amesimama mbele yako. Hii sio ya Kaini, hii ni ya Abili. Bariki mikono yao, bariki kazi zao, bariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao, bariki shughuli zao, bariki huduma zao, linda miji yao, linda biashara zao, walinde watoto wao mashuleni, wainue kwa viwango, hasara haipo kwako. Hii ndio maana mtumishi wako ninaweka mkono wangu juu yao, maana umesema kwetu tunaoamini tutaweka mikono yetu juu ya watu walio wagonjwa watapokea afya. Ugonjwa wa uchumi, pokea afya. Ugonjwa wa mwili, ondoka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wa kiafya, toroka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza majira mapya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto katika mkono huo, ukateketeze chuma, ulete anaye chuma ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Bwana, wewe ni mwema. Umewainua wengine kuwa mitume, watamke mambo ya kitume, na wengine manabii watamke ya kinabii. Na achia baraka za kinabii, baraka za kinabii, baraka za kinabii, baraka za kinabii, baraka za kinabii. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Toeka adui shetani, hauna mamlaka. Achia maisha yao, achia, achia kipato, achia afya, achia elimu, achia uzao, Achia amani, achia biashara, toweka, toweka, moto, moto, moto ulao, moto, moto, moto ulao, toweka. Achia mwili wake, achia viuno, achia miguu. Umepatikana kama alivyoinua mikono yake, maana yake ni kwamba mmepatikana mlikojificha. Toweka, ulizoea kumharibu, achia, achia maisha yake, na achia nguvu za Mungu, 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 nguvu za Mungu. Funguka. Rehema ya Bwana Yesu Kristo itembee. Achia majira mapya, ukombozi, majira mapya ya elimu, majira mapya ya mafanikio, majira mapya ya kila jambo jema. Toweka adui shetani, achia, achia, achia uchumi, achia afya. Hey, hauna mamlaka, umeshindwa na umeaibika. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, nakupenda sana. Ungenipa tu nafasi ya kunitii hata wiki hizi mbili.
Amina.
Kesho ni siku ya ubatizo.
Oh yes.
Na sasa nikimaliza nataka niwaguse watu wale wenye madonda na vitu vibaya miguuni. Uko hapa na unasema kwa sababu kesho nakwenda mlimani, siku ni fupi. Sijui kesho, sijui nitafanyaje. Nimekwenda mlimani bila bahasha na hizi zilizochelewa bado nitaenda nazo mlimani.
Oh yes.
Hata ikibidi hata Jumapili jioni, hata saa ngapi, yani zitapanda tu mlimani kwa ajili ya maombi. Karatasi ziko nani, bahasha ziko hapa. Na unasema kwamba sikuchukua bahasha ya Pasaka ya kufa na kufufuka na Kristo. Mtumishi, nataka nife naye kwa siku tatu mbele yangu na kufa naye, alafu nafufuka naye. Sibaki chini kiuchumi. Nipe bahasha. Na bahasha hii tusema kwamba inaanza kwa shilingi 5,000 na kuelekea, ili nipande nazo kule mlima. Mama, asante sana.
Yes.
Mungu akubariki mno. Asante kaka, Mungu akubariki sana. Kimbia tu uje. Zimebaki siku chache. Unataka kuweka kitu kama mtumishi, kaombee.
Amen.
Kuna kijana mmoja ana kinyozi na anatengeneza simu.
Kama unahitaji bahasha unaweza ukakimbia haraka haraka mbele
Alituma taarifa kwamba niletee. Na yale mambo 7 niliyoyasema uandike ndani. Ukiona mtu ajaje ajue kwamba bahasha yake alishachukua, anayo, ameshaikabidhi.
Amen.
Wengi wamechukua bahasha na wamerudisha.
Amen.
Na wengine wanazo hawajarudisha. Kama hujarudisha inua mkono wako juu. Kama unayo na hujarudisha inua tu mkono wako nikutamkie jambo. Inua. Inua sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu alichukua bahasha kwa moyo mmoja, lakini yawezekana hajapata au pengine amejisahau. Mfungulie njia, Bwana, siku ya kesho tunapoelekea kwenye ufufuo, bahasha yake iwe sehemu ya matoleo ya ukumbusho yatakayokumbusha mambo yake 7 ambayo anataka yatokee. Kwa majina yake umbariki, kwa jina lako la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Kama kuna mwingine unaweza ukafuata bahasha. Kimbia tu mama, kimbia tu baba. Shusha tu mkono wako. Anayetaka bahasha, fuata bahasha yako. Nataka niombe kabla. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya watu wako. Mikataba nimeiumbua, nikasema ilivyo, na watu wakagundua ni maeneo gani kumbe wamefunga mkataba na ushetani.
Yes.
Na kisha tukaomba. Nimekusii moto wako ambao umenipa wewe ukauweka katika vinywa vyangu kuwa upanga wenyewe huo wa moto, uteketeze.
Yes.
Na nikaamuru kuzimu ifungue kinywa chake kubeba kila aina ya roho zilizo chafu zinazoangamiza maisha ya watu.
Ndio.
Wawe huru usiku huu. Wote niliowagusa na ambao sikuwagusa wakalale salama. Ndoto chafu ziachane nao, magonjwa mabaya yaachane nao, vitu vinavyotembea mwilini toeka, hauna mamlaka, hauna nguvu.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa tuzungumze ushindi.
Yes.
Kesho kuna ubatizo. Baba, walete watu walioshindwa kubatizwa kwa sababu mafundisho yalikuwa marefu kwenye dini fulani, walioshindwa kubatizwa kwa sababu masharti yalikuwa makali. Kama wanahitaji, wewe ulikutana na mwanamume mmoja kwa namna ya Filipo, huyu Mkushi, siku moja tu ilitosha na wewe ukaamuru kwamba maji yapite katika maisha yake. Na mimi niko tayari kwa watu hawa. Mafundisho ni imani yao ambayo imewaleta siku ya kesho. Warehemu na kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tuseme amina.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mengi sasa.
Amen. Ongeza makofi mengi.